Tumeamini kwamba mtoto wa nyoka ni nyoka, maji hufata mkondo. Kwa huyu dogo, kadri jinsi anavyokuwa basi ndio jinsi anavyozidi kubadilika. Tabia yake imeendelea kuwashangaza watu wengi sana. Kwa sasa ameonekana amekuwa ni mtu ambaye anapenda sana muziki na kuacha mambo ya kuangalia katuni, na amekuwa yuko busy kuweza kupiga kinanda. Hapa ni nyumbani kwa Diamond Platnumz. Aliendelea kuwa busy sana, ameendelea kushika magitaa, kupiga vinanda humo ndani hapa kaliki. Ni mfujo mwanzo mwisho. Kweli kipele kimepata mkunaji, fisi kakabidhiwa bucha. Mtoto wa Diamond Platnumz NASEEB JUNIOR alimaarufu kama Naseeb Jr ameendelea kuishangaza dunia, kuendelea kuonekana kwamba ni mtoto pekee kati ya watoto wa Diamond Platnumz ambaye anapenda sana muziki na ndiye ambaye atakaye kuja kulisi mikoba ya baba yake. Ameendelea kuwashangaza watu hapo nyumbani kwa Diamond Platnumz. Pia Zuchu ameshindwa kujizuia kuweza kutaharuki kuona mtoto huyu ana kipaji kikubwa kama vile baba yake huyo Diamond Platnumz. Jana jioni hapo nyumbani kwa Diamond Platnumz aliweza kuwashangaza watu wengi sana baada ya kuweza kupiga kinanda. Ala zilizotoka humo kwenye kinanda zilikuwa ni mlio wa Christmas, kitu ambacho kimeweza kuwashangaza watu wengi sana, na sijui nani amemfundisha huyu mtoto kuwa na kipaji kikubwa hiki cha kupiga kinanda, kupiga magitaa. Ndicho ambacho Diamond Platnumz kikweli anashindwa kuamini kwamba inakuwa vipi huyu mtoto mbona anakuja kwa kasi kubwa sana, na ukizingatia kwamba bado ni mdogo, kizingatia makubwa zaidi ambayo anayaonyesha kwa sasa, watu huweza kushuhudia kipaji hicho cha mtoto wa Diamond Platnumz. Kadri ya siku zinavyozidi kwenda, basi anazidi kuibua mapya zaidi. Jana jioni ameweza kupiga kinanda mlio wa Christmas, kitu ambacho kimeweza kuwaacha watu midomo wazi na kushangaa namna gani huyu mtoto mbona ana baraa zito, kipaji hichi kikubwa kuweza kupiga gitaa pamoja na kinanda. Diamond Platnumz mwenyewe ameshindwa kujizuia, amemnyanyulia mikono. Dogo anajua, dogo anajua. Diamond Platnumz ametamka mara tatu kwamba nakukabidhi rasmi mikoba yangu, nakukabidhi rasmi mikoba yangu, nakukabidhi rasmi mikoba yangu. Hiyo ni kauli ya baba yake ambayo iliweza kuitamka baada ya kuweza kushuhudia makubwa ambayo iliweza kuyaonyesha mtoto huyu NASEEB JUNIOR kuweza kupiga ala ya muziki kwenye kinanda mlio wa Christmas, kuweza kuzua taharuki kubwa humu ndani nyumbani kwa Diamond Platnumz, watu kushindwa kujizuia na kuendelea kumshangaa, kuendelea kushuhudia makubwa zaidi ya huyu mtoto, kipaji ambacho amejaliwa na Mwenyezi Mungu. Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto.